Leo tulikuwa hapa kufanya postmortem ya Dennis Kiprotich ambaye aliaga dunia baada ya kushikwa na polisi na kupelekwa prison.
Kijana ni huyo tu, nipate haki yangu, sababu sikuwa na mwingine.
Waweze kuchunguza both Nakuru Central Police Station na prison kwa sababu alikufa akiwa mikononi ya.
Ati Wangechi akamuuliza huyo mzee, mbona umeshikisha Dennis? Ati akamwambia wacha niende naye kwanza nimpe discipline. Discipline ni ya kumuua. Kwa majina naitwa Judy Chebet Ngugi. Huyo mwenye ameaga ni brother yangu. Brother yangu alishikwa siku ya Friday saa 1 na akapelekwa huko Central. Kwa siku ya Monday ndio nilipigiwa simu kitu saa 6:40, akaniambia ameshikwa. Nikamuuliza wanatakaje, akaniambia nataka 3,000. Nikamwambia haina shida. Nikaenda na nikienda kumtumia akaniambia wacha kutuma, mama yangu amenitumia. Nikamwambia ni sawa. Baada ya saa 8:20 akanipigia tena, akaniambia wamekataa 3,000, wanataka 10,000. Nikamwambia juu kwa saizi na hiyo 10,000, wacha nitafute, lakini nitakukujia. Nilikuwa nimwendee siku ya Friday, nikazitafuta hizo pesa na nilikuwa nimezipata na nilikuwa nimwendee Friday. Kitu Thursday kitu saa 3 nilipokea simu tunahitajika hapa Nakuru County. Siku yenye tulikuja tukakaa hapo kwanza kwa stage, tukakuta fununu ati Dennis amekufa. Kuna kitu moja tu nauliza, Dennis hajaiba kitu ya mtu, Dennis hajaipiga mtu, ni nini nilifanya? Ati huyo mzee alisema nampea discipline. Kumpea discipline ni kumuua. Tafadhali angemwacha kiwete nimuonage. Naomba tu haki itendeke. Leo ni Dennis, kesho tujui ni nani. Leo ni Dennis, kesho tujui ni nani atafanyiwa hivi. Leo ni mimi nalia, kesho sijui ni nani. Wangechi alikuwa amesema anaenda kumfuata hiyo siku. Ati huyo mzee akamwambia wachana naye, nikampea discipline. Kwa hivyo yeye ndio anajua kenye alifanyia Dennis.
Mami, pengine unaweza tujulisha ilikuwaje afikishwe polisi? Tupatie ripoti hapo nyuma kidogo.
Dennis ati walikuwa na ongeleshania na muabiria, akamwambia songa kwa kiti, mwingine walikuwa aingie, ilikuwa masaa ya usiku. Ati huyo abiria akakataa kusonga, akamwambia kama hutaki kusonga, mtu ni gari yake ananunuaga, badala tuache watu. Ati hiyo kitu tu ndio walikosania, hakuna kitu ingine alimwambia. Kitu saa 1 ya usiku ati ndio askari wawili walikuja na wakamweka pingu. Ati huyo Wangechi akamuuliza huyo mzee, mbona umeshikisha Dennis? Ati akamwambia wacha niende naye kwanza nimpe discipline. Discipline ni ya kumuua. Tafadhali angesema kenye anataka tumrudishie badala ya kumuua. Ilikuwa Friday tarehe 21 ndio Dennis alishikwa. Na hiyo kuzogana walikuwa ni kama nyuma ya hiyo siku. Hiyo siku kukuja hawakuongeleshana tena, ni pengo alimweka. Na ati nikumwambia nisongee tu, songea mwingine twende na yeye. Na ati si alikuwa na hiyo kuambiwa asonge. Ni mama mwingine alikuwa anaambiwa asonge, huyo mama akakataa. Naye Dennis akamwambia kama unakataa kusongea huyu mtu ni gari yake ananunuaga, ndio sisi wote tubebwe twende. Ati huyo mzee alikuwa nyuma ya gari, ati yeye ndo alibishana na Dennis. Kwa hivyo hiyo kesi ilikuwa yeye na Dennis, walikuwa huyu mama. Huyo mzee ni kuingilia, aliingilia hiyo kesi.
Monday Deni akanipigia simu akaniambia, mama, umenyamaza aje? Nikamwambia niko tu. Akaniambia nimeshikwa. Nikamwambia umefanya nini?
Akasema mimi iko mtu alikuwa ananiambia asonge, akakataa kusonga. Sasa kidogo ndio askari wakakuja kunichukua, unitumie 3,000. Mimi nikatuma 3, nikaita Rosa, nikaambia unitumie hii pesa 3,500 ndio akitoka jela aenda aoge. Sasa kukaakaa siku nikaanza kugonjeka. Sasa akaniambia mimi sikupigia jioni mteja, nikapigia hii msichana yeye mimi nakaa Kiambu, huyu ako karibu, ndio nikaambie, akaniambia tutamtoa. Sasa ndio walikuja kunichukua, hakuniambia amekufa. Tukakuja enda, tulikuwa jela na shemeji yangu na tukatolewa hiyo mabusa, kuja asema, anasema Dennis alilia usiku akisema amepigwa, na akasema tutashike shamba huko nini Mao, na tulikuwa na huyu ameoa msichana yangu. Sasa ndio hapo ndio tukukuja kuona Dennis na hajawahi kugonjeka hata kichwa hajawahi, na achukusangi mtu afadhali aniombe pesa. Sasa hata nilienda nikamkuta mkubwa, nikaambia mngewacha nikuje nimtoe, na hiyo wenye iko jela akasema acha niletee wenye alilala usiku. Akasema Dennis alisema niangalilie watoto, na anasema amepigwa kichwa na anaoneshana mikono na miguu pale alikuwa amepigwa. Hiyo watu ya jela ndio alikuwa anasema mabusu. Sasa ati asubuhi alikuwa anaambia waombe. Sasa akiomba ndio aliona Dennis anasema kichwa inamuuma na akalala, lakini hakuwa ati amekufa kabisa. Tuliambiwa na mkubwa huko prison, lakini pale alipigwa Dennis amesema alipigwa ni hapa chini Central. So, ninataka serikali munisaidie, na sina mtoto ingine kijana, kijana ni huyo tu, nipate haki yangu, sababu sikuwa na mwingine. Tafadhali watu wetu wangelipa. Ombi yangu tu msiniwache, sina mzee aliaga mwezi wa 6.
Kwa majina mimi naitwa David Kuria, mimi ni mwanaharakati katika Nakuru. Nafanya kazi na shirika la IMLU, Independent Medical Legal Unit. Leo tulikuwa hapa kufanya postmortem ya Dennis Kiprotich ambaye aliaga dunia baada ya kushikwa na polisi na kupelekwa prison. Kwa hivyo tulikuwa tumekuja tu kusaidia familia na daktari wa IMLU, Dr. Titus Gurungu, ili tuweze kuestablish what was the cause of death. Na postmortem imefanywa na tulikuwa ndani na watu wa prison walikuwa represented. Ofisi ya DCIO Kaptembwa was also represented, na pia the family members walikuwa ndani. Na yale tumeona ni ya kwamba Dennis alikuwa na multiple injuries kwa body. Inaonekana alipigwa sana kwa sababu alikuwa na jeraha kubwa ambayo damu ilikuwa imegandamana katika upande ya backbone na huko kwa mbavu, mkono, miguu, lakini the main injury ile imeweza kucause death ni injury ya kichwa. Inaonekana alikuwa na internal, alipigwa kichwa upande hapa ya kando hapa hivi, na ikaweza kuwa na internal bleeding, akakuwa na bleeding sana ya kichwa. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa the main cause ya death ya Dennis. Inaonekana he was tortured thoroughly. Ripoti baada ya kupata ile ripoti tulipata ni ya kwamba Dennis alishikwa tarehe 21 na akazuiliwa katika Nakuru Central Police Station baada ya mlalamishi ambaye alikuwa abiria, alikuwa wamegombana on 28 February. Kwa hivyo inasemekana wakati Dennis alikuwa anaingia gari za kwenda Mau Narok, aliweza huyo mlalamishi aliweza kukuja hapo stage na wakiwa na two plain clothes police officers, na Dennis akaweza kuchukuliwa. Na hata hawa watu wa stage wa Inooro stage, gari za Narok, waliweza kuuliza huyo mtu anamjua ni customer wao, kamuuliza ni nini liliendelea, akasema huyu Huyu alini assault na ninataka kumpeleka ndani awe disciplined, wacha twende na yeye awe disciplined. Kwa hivyo walienda naye akawachwa huko ndani, na baada ya kuachwa huko ndani Dennis, kama vile umesikia, kulikuwa na negotiation ya alipe 3,000 ambao hakuwa nayo, lakini alirudi akatumiwa baadaye na mama yake, lakini aliweza kufikishwa mahakamani on Monday hiyo tarehe 24, na baada ya kushtakiwa na assault ikakuwa ni lazima aweke bond ya 10,000 na pia cash bail of the same amount, na hakuwa nayo. Kwa hivyo sasa ndio akapelekwa, hakupelekwa prison kulingana na record vile inaonyeshana. Alilala pia, alirudishwa akalala Nakuru Central Police Station mpaka the following day Wednesday tarehe 25 ndio aliweza kupelekwa prison kitu mwendo wa saa 10 kulingana na ile report tumepata katika prison. Aliingia huko kitu saa 10 on 25th, na baada ya kuingia huko alikuwa na complain mambo ya kuumwa na kichwa na maumivu zingine, na hakulala hata kulingana na wale walikuwa kwa cellmate na prison, wanasema hakulala, alikuwa anatembea tembea huko akitafuta ati mlango ili aende nyumbani. Kwa hivyo inaonekana already akiletwa huko alikuwa ameumizwa, alikuwa ameumia, hiyo brain injury ilikuwa on the process. Na the following day on 26 ndio Nakuru GK Prison waliweza kulete Dennis hapa hospitali. Baada ya kufika kitu around saa 1 akakuwa announced dead. Ile kitu tungetaka kusema ni ya kwamba tunauliza independent investigations ziweze kufanywa kuanzia kule Central Police Station, kwa sababu Dennis inaonekana was thoroughly tortured. Aliweza kupigwa sana akiwa ndani, na kwa hivyo wale watafanya uchunguzi, tungetaka internal security na pia ofisi ya DCI waweze kufanya independent investigation, waweze kuchunguza both Nakuru Central Police Station na prison, kwa sababu alikufa akiwa mikononi ya prison, na nimesikia ya kwamba prison pia waliweza kuripoti kesi yao katika Kaptembwa, kwa sababu prison iko under jurisdiction ya Kaptembwa Police Station. Kwa hivyo tunatarajia haki iweze kupatikana. Ni kitu ya ajabu, ni kitu ya kuumiza kuona mama analia hapa, unasikia huyo ndio ule kijana tu alikuwa naye, mzee naye aliaga, na tungetaka hiyo haki iweze kupatikana. Kulingana na kisheria ni makosa kupiga mtu. Mambo ya torture in the police cells was outlawed, ilitupiliwa mbali, na kwa hivyo tungetaka wale walihusika na pia mwenye complainant, yeye ndio anajua, kwa sababu unasikia wakienda naye alisema aende akadisipliniwe, aweze kuexplain baada ya kumpeleka polisi ni nini iliendelea. Kwa hivyo tunauliza tu uchunguzi uweze kufanywa ili familia hii iweze kupata haki.
Kwa majina anaitwa Leonard Rotich. Dennis ni my brother in law. Nimekuwa kwa postmortem room, nimeona kila kitu. Dennis aliumizwa. Nimepata Dennis ako na injuries hadi mgongo, hadi internal bleeding kwa kichwa. So tunaomba serikali tufanyie haki, tujue shida ilikuwa wapi ndio wakaua kijana wetu Dennis.